Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyofahamu, Global ni nyumba ya burudani, Global ni nyumba ya michezo, Global ni kila kitu. Ukitaka chochote cha burudani, ukitaka kuburudika, ukitaka kuangalia michezo mizuri, ukitaka kuangalia habari za kisasa, habari za kimataifa, kila kitu unakipata ndani ya Global TV Online. Leo nimepeza kupata bahati ya kukutana na mwanadada ambaye kwa hapa Tanzania basi watu wanamuitaga OMOTOLA wa Bongo. Lakini sio OMOTOLA tu kwa sababu ameamua kumuita, bali anafanana vilivyo na yule OMOTOLA original. Lakini kitu ambacho zaidi kimeifanya Global TV mfuate ni kwa sababu OMOTOLA mwenyewe amelihakikisha hilo na hata kuamua kumfuata au kumfuatilia mtandao wake wa kijamii na kuzungumza naye mambo mawili matatu. Naomba nisikumalizie uondo kwa sababu niko na mwanadada mwenyewe, tutaenda kuongea naye aliwezaje kufanya mawasiliano na OMOTOLA, ilikuwaje na nini mpaka ikafikia hivyo. Mambo
Salama mzima.
mzima za kwako?
Asante. Salama.
Basi kumbe mimi sina haja ya kwenda Nigeria, OMOTOLA mwenyewe nishamuona, si ndio?
Yesu.
Labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani? Yeah.
Kwa jina naitwa Lulu Deogratias Lukiko au kwa jina jingine naitwa OMOTOLA. Na kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Omotola's Kitchen, ambaye najishughulisha na mambo ya vyakula, najishughulisha na mambo mengi, kuuza michele ya jumla, vyakula. Kwa hiyo OMOTOLA ni
Hapo hapo kwanza. Ya, unasema wewe unajishughulisha na mambo. Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyingine hizo unaweza kusema mama ntilie.
Mama ntilie wa kishua.
Kweli ni mama ntilie kesho, lakini sasa mama ntilie, mimi nimeanza kukuona nafikiri muda kidogo, lakini nikawa naona sasa kuna saa amefana na OMOTOLA, lakini naona kama siku zinavyozidi kwenda, yani kama watu wengi wakawa wanaamini hicho ambacho inawezekana hata mwenyewe ulivyoweza kujiita OMOTOLA, na maana ulijiaminisha wazi kwamba mimi ile pale ni kopi yangu. Sasa nataka kujua wakati unaanza kujifananisha OMOTOLA toka zamani, kuna mtu alikuambia uwe mwenyewe uliona kabisa kwamba mimi bwana na OMOTOLA ni kopi kopi kabisa?
Okay, zamani sana, wakati niko na baba wangu, rafiki zake walikuwa wananiambia huyu mwanamke wako kafanana na OMOTOLA, huyu mwanamke wako kafanana na OMOTOLA, na ni wa Nigeria. Kwa hiyo imeenda for a long time na mimi nilikuwa nampenda before then, lakini watu wananiambia kila mtu, yani sio mtu zaidi ya mmoja. Hata ukiingia Instagram ukiangalia kwenye comments zangu nikipost picha yote wananiambia ah, pacha OMOTOLA, pacha OMOTOLA. Kwa hiyo ikawa ishazoeleka hivyo. Kwa hiyo one day nikamtext yeye kwenye Instagram nakumbuka. Nilivyomtext nikamwambia mimi nakupenda sana na watu wengi wananifananisha, niko Tanzania, watu wengi wananifananisha na wewe, wanasema tumefanana, si mapacha, sijui nini and all that. Kwa hiyo aka reply back, I love you. Ah, I was shocked. So after kama dakika kama like ilikuwa kama 15 minutes or 20 minutes, nikaona miss call ya video Instagram, nikampigia back kwa sababu nilikuwa kazini, nakumbuka ilikuwa Friday, Ijumaa. Nilikuwa nimechanganyikiwa nilivyoona message yake. Kiukweli, yani ukiwa unampenda mtu alafu akakutext back, especially yeye ni msanii mkubwa sana kwa Nigeria. Yani she's the biggest. Kwa I was very happy, nika try kumcall back lakini hakupokea at that moment. Kwa ndo hivyo, lakini I was very happy na hivyo yani ah.
Kwa baada hapo kuendelea tena kumpigia?
Sikuendelea kumpigia, nilimtext nikamwambia nitafanya interview, nikamtumia message nikamwambia kuna interview nitafanya, watu wengi wamependa hivyo, yani wanani text sana kwenye mpaka DM, watu wananimanchia zile. Saa nyingine hata unakuta mtu labda kaona picha ya OMOTOLA ananitumia ananiambia hey, kama wewe hapa. Kwa hivyo akaniambia wow, that is very nice. Kwa hiyo she's just kind person, yani I like her. Yeah.
Na wewe labda kwenye maana sasa OMOTOLA yeye anafanya mambo ya uigizaji, labda mambo ya sanaa, sanaa za maonyesho tuseme, lakini kwa upande wako wewe naona kama uko kwenye mambo ya biriani na nini, lakini anajua hichi unachokifanya wewe sasa hivi?
Anajua napika kwa sababu kaona akaunti yangu. Alafu before mimi nilikuwa na act. Nilikuwa na act lakini niliacha yani for a long time, na nishawahi kufanya video vixen na wasanii lakini niliacha for a long time. Kwa hiyo sasa hivi nimebase sana kwenye mambo ya vyakula, kwenye nafaka hivyo. Lakini kama ikitokea kazi pia nafanya still. Yeah.
Unajua kila mtu akiwa anampenda mtu, tuseme labda kama hapa alikuwa ametokea mdada anajiita yeye ni Wema wa Buguruni, lakini yule Wema ndoto yake kubwa ilikuwa kukutana na Wema Sepetu original, lakini kwa sababu ni kitu cha muda mrefu alikichukua karibu miaka 10, mwisho siku juzi ameonana naye. Sasa na wewe sasa uko Tanzania, Omotola yuko Nigeria, haujai kupanga mikakati yoyote ya kuweza kukutana naye?
Mikakati, oh my God, hey, that is my dream. That is second dream kwa sababu the first dream kashanitumia message na kanijibu message, I mean. Kwa hiyo second, yani I wish to nikutane naye. Kwa sababu nakumbuka nilivyo post, nilivyo match screenshots nimechati naye Instagram, kuna watu wengi walikuja, especially wa Nigeria. Walikuja wengi wakasema the next thing atakwambia welcome to Nollywood. Kwa hiyo hivyo yani hivyo watakutumia message watakwambia welcome to Nigeria, sijui na nini, OMOTOLA, oh OMOTOLA atakutafuta tena, OMOTOLA atataka kuongea na wewe tena, OMOTOLA si, yani mambo ni mengi. Kwa hiyo I just wish one day nifike Nigeria, ni muone, kwa sababu I know nikifika kule lazima nitaonana naye, kwa sababu there is many people wanataka kunicommunicate na yeye.
Na katika mazungumzo ya hapa na pale ambayo mmefanya, japo ni mazungumzo machache, lakini unajua kuna mtu labda OMOTOLA ni msanii mkubwa sana, sio Nigeria, tuna ameshaweza kufahamikana labda katika nchi mbalimbali hapa duniani, na ana vitu vingi na filamu zake akicheza zinapokelewa kwa haraka. Na hamjawahi sasa katika kugusia, kwa sababu kuna filamu nyingi anatafuta labda mtu mdogo mtu, maana yake akicheza na mdogo mtu mtafaa kwa sababu kiukweli mmefanana. Mkicheza kama mapacha mtafaa kwa sababu hata japo ni mtu kidogo ameenda umri umesogea, lakini inaonekana kama bado mnalingana kwenye hili pia.
Mi nitafurahi akinitafuta for that, I'll be very happy kwa kweli, kwa sababu yani nahisi nitajisikia hata kufa, kwa sababu I wish to afanye kitu kama hicho. Na for acting it's more better, yani nitajisikia pia raha zaidi akinitafuta kwa acting, niwe twin wake, niwe vyovyote. Nitafurahi pia. Yani nitafurahi sana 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 kwa sababu ni mtu ambaye nampenda yani deeply. Unajua kuna watu, kuna some people wanahisi mimi sio Mtanzania kwa sababu ni if I make myself to be Nigerian, you think I'm Nigerian. By talking, by confidence, by everything. Utahisi kabisa this girl, she's Nigerian, she's not from here. Kwa hiyo yeye ndo kanifanya mimi nipende Nigeria. She make me to be proud to love Nigerian. That's why napaka I even have Nigerian kids and all that.
Kwenye hilo ndo nilikuwa nataka kukuuliza, manake unasema ulikuwa unaipenda Nigeria na mpaka ukaniambia kwamba baba watoto wako ni Nigeria, ni kwa sababu tu ya OMOTOLA?
Kwa sababu yeah, she's a reason. She's a reason. Ndio maana nimeweza kuzaa na Nigeria, napenda Nigeria, napika vyakula vya Kinigerian na hivyo yani I make myself to be that part of it.
Na sasa kama ni wewe umezaa na Nigeria ambao baba watoto wako ni Nigeria, hamjai lakini kwenda nchini Nigeria?
No, nishawahi kwenda, nimekaa for one year.
Lakini kipindi hicho hukuwa fikiria kwamba ndo wakati sasa sahihi wa kumtafuta OMOTOLA?
No, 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 no. Nilikuwa siko kwenye wakati huo kwa sababu wakati naenda kule, no, sikuwa kwenye wakati huo to be honest, kwa muda huo, lakini wanajua, wao wenyewe wanajua kama nampenda sana OMOTOLA more than anything.
Maana unajua mimi nilijua kama umeenda ilikuwa ndo wakati sasa wa kutafuta kuitimiza ndoto yako au kukimbiza ndoto yako ya muda mrefu.
Mpaka watoto. No, kwa kipindi kile sikuweza, lakini kwa sasa, kwa sababu hata nimemtumia message, nimemwambia when I get chance to be in Nigeria, I wish to see you. Umenielewa? Ndo kwenye the same message akanijibu I love you na kiss. Then I know atanipokea vizuri to be honest. Kama nikipata chance ya kwenda tena Nigeria, of course nikimtafuta najua she will not disappoint me, kwa sababu mpaka kanijibu anajua na kaona kabisa huyu mtu kweli nafanana naye mpaka kajibu, kwa sababu huwezi ukajifananisha na mtu ambaye hufanani naye, au mimi kabisa mtu anajifananisha na mimi na mimi naona kabisa huyu mtu sifanani naye, siwezi hata kumjibu kitu. Yeah, kwa she accept me, najua and I know that mpaka nijibu message and we chatted, Hivyo.
Sasa kwa sababu umeshasema na wewe pia ulikuwa unacheza filamu na hapa kuna wasanii wengi, mastaa wakubwa wanatengeneza movie mbalimbali. Kuna mtu ambaye alishakutafuta kwa muonekano wako namba moja, na pia hata kwa kile ulichokiigiza, kwa sababu kama mtu anajua na anaona wazi, mimi mwenyewe nakuona kabisa kweli umefanana na OMOTOLA sana, na maana kama kuna waigizaji wakubwa hapa nchini kwetu Tanzania wangeliona hilo na kuona kama wanaweza kufanya chochote hasa kwenye upande wa filamu. Sasa je, kuna mtu ambaye ameshawahi kukutafuta kwa hawa mastaa wakubwa ambao wao sasa hivi wanatengeneza filamu, wanatengeneza tamthilia mbalimbali?
Okay, ilikuwa 2000, 2010 to 2011 nilipofanya video ya Barnaba, ilikuwa Milele Daima nakumbuka. After that nilitafutwa na RUGE, alivyonitafuta na Lulu, msichana mmoja anaitwa Lulu, walinitafuta tukawa tuna act. Nakumbuka series nilianza kufanya ilikuwa Mahusiano, nilikuwa mimi na MWIJAKU nakumbuka ya. Kwa hiyo tulifanya, after that nikapata safari nikasafiri. Hapo ndo ilipoishia mimi kufanya movie au series yoyote. Kwa hiyo kipindi kile Clouds walikuwa wanaonyesha series, ilikuwa sio sehemu zote, RUGE alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo Mahusiano nimeact nusu, nakumbuka kama series mbili, nikaacha nikasafiri, ndo ilipoishia hapo. Nimerudi last nimefanya inaitwa nini? Ilikuwa kwa Mtitu, nilienda kwa Mtitu nikafanya ile wasichana wa mjini inaitwa nini? Slay Queen. Yeah, nilifanya Slay Queen lakini half part ambayo ilikuwa kwenye msiba wa mzee nani, I forgot the name, lakini nilifanya ilikuwa kwenye msiba Karim J pale. After that hakuna, sijapata mtu mwingine wa kunitafuta.
Okay, sasa tunafikiri kama wapo basi watakutafuta, wanafikiri wenyewe wameona na wataona wazi kabisa kwamba ni nini ambacho unakifanya, au labda sio kufanya pia kwa mfanano huo tu wa OMOTOLA, kuna mtu ataona kwamba kuna kitu anaweza akakifanya. Sasa tulikuwa tumezungumza mwanzo kuhusiana na mambo ya kazi yako ya sasa hivi, ni kwamba tuseme ni mama ntilie, unapika biriani, unapika chapati na nini, lakini unajua kwa muonekano mtu akikuona kwa haraka haraka hawezi kuamini kwa hicho unachokifanya, kama unakaa jikoni unapika, unafanya hivi, unakaa labda ilikuwaje, au maanake ni wasichana wachache sana wanaweza kufikiria hicho kwamba hii ni kazi naweza nikafanya, kwa sababu naamini unapokuwa jikoni mtu hata akija anaweza asijue huyu ni OMOTOLA.
Mwanzo nilikuwa na deal na makeup, Omotola's Makeup Studio. Kabla nilivyokuwa nafanya makeup, kuna siku nilikuwa tu nimekaa na mama yangu nikamwambia, mama, naona kama biashara ya chakula ni nzuri sana. Akasema umefikiria nini? Nikamwambia nahisi ni nzuri sana. Nahisi nikifanya mimi biashara ya chakula itatoka. Na ni kweli. Kesho yake nikamwambia tuanze kupika chakula jioni. Jioni tukawa tunapika chapati, roast ya nyama, maharage ya nazi, yani vitu vya jioni vile. Basi baada tulivyokuwa tunafanya hivyo kweli watu wakawa wanakuja wananunua. Kwa hiyo we start from chapati 20 mpaka zikawa zinafika 100 mpaka 200. Kwa watu wanatoa orders, watu wanaotaka kula jioni, wanaotaka kufanya birthday, wanaotaka kufanya maulid, wanaotaka kufanya nini, wakawa wanatoa order kwangu na kuchukua. Then nikamwambia kwa nini sisi tunapika mchana? Tukaanza kupika mchana, tunapika vyakula vya mchana. Kwa nini sisi tunapika biriani kila Ijumaa? Tukaanza kupika biriani, kwa hiyo tukawa tunapata watu, na nashukuru Mungu wateja wangu mimi ni wale wateja ambao amekuja kula kapenda, anakuja na mwenzie, analeta na mwenzie hivyo yani. Kwa hiyo mpaka today nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, from where I start mpaka sasa hivi nilipofikia.
Najua una marafiki na najua baadhi ya marafiki watakuwa na vitu vingine tofauti, sio mambo ya kupika. Labda wengi hawajiulizi kwa nini umeamua kuingia kwenye mambo ya mama ntilie. Labda mwingine angetamani, angesada ungekuwa na saluni yako, mwingine angekuwa unamiliki hiki, yani vile vitu ambavyo wanaamini msichana mrembo anaweza akavimiliki na sio labda kuingia jikoni kufanya hivi na hivi.
Marafiki zangu wameshukuru. Wameshukuru napika kwa sababu mimi napika, wao wanakuja wananunua, wanakula. Kwa sababu most of them hawana muda wa kukaa nyumbani kupika. Kwa hiyo mtu anakuambia labda OMOTOLA, naomba niletee chakula ofisini, naomba niletee chakula, peleka chakula nyumbani kwangu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Yeah.
Na sasa kwa upande wako tuje sasa katika maisha mengine, acha hayo, yaani umeolewa, una watoto au nini ambacho unacho sasa hivi, au uko bado single?
Sijaolewa na watoto watatu.
Ila siko na baba watoto wangu, lakini na watoto watatu na boyfriend.
Hivi OMOTOLA ana watoto wangapi?
OMOTOLA ana watoto wanne. No, ana watoto wanne, wanaume wawili, wanawake wawili.
Nahisi nao unajitahidi ili muendane.
Mi wangu watafika 8. Nikiolewa inshallah basi nitaongeza watoto watano. Watakuwa 8 ya. Lakini kwa sasa nina watoto watatu.
Sasa kwa sababu unaingia mambo huko kwenye mambo ya jikoni na kupika, na ni kweli naona mpaka kucha zako. Maana najua kabisa wewe ni msichana, najua sasa ni msichana mrembo.
Siwezi kufuga kucha.
Wengine wanabadilika kucha, wengine wanaweka makucha marefu. Yaani mradi tu kukamilisha ule urembo. Wewe umewezaje kwa sababu ya hauna kucha kabisa, naona kabisa kabisa kabisa.
Mi siwezi, cha kwanza siwezi kufuga kucha nikiwa napika, na ukija ofisini kwangu huwezi kunikuta nimefuga kucha, hicho cha kwanza, kwa sababu najali usafi na najali mteja wangu ananionaje, kwa sababu mimi kama mimi nikienda sehemu nikimkuta mtu anayenipikia na makucha marefu, of course nasikia kinyaa. Kwa hiyo najua kwa wateja wangu wana appreciate hicho. Siwezi kufuga kucha na napika chakula kila siku. Kwa usafi wa mwanamke ukiwa unapika chakula, of course huwezi kuwa na makucha marefu. Yeah.
Mimi OMOTOLA kwa kweli naomba nikushukuru sana. Tumeweza kupata muda mzuri wa kuzungumza, lakini kikubwa ilikuwa ni kwamba lazima tuzungumze na wewe kama OMOTOLA Bongo kabisa, kwa sababu ni kweli ukiangalia mmefanana na ukiangalia ni watu wa tena nakumbuka hivi, unajua nakumbuka OMOTOLA alishakujaga hapa Tanzania kipindi aliletwa na Wema Sepetu.
Yeah. Tanzania, na Wema Sepetu, yeah.
Kipindi hicho ulikuwepo au ulikuwa maana yake niliamini
Nilikuwa sasa hiyo story nilikuwa sipo, nilikuwa niko India at that moment, lakini nilisikia OMOTOLA kaja Tanzania. Oh my God. Kwanza I wish kama ningekuwa niko Tanzania. Kwanza ningeenda airport. Yani I swear to God ningefanya chochote. Just anione tu, ningefanya hata ningeenda kumpigia magoti nikalala chini. Just nimuone. Yani hata kama ingekuwa ndo kutrend, ingekuwa kwa nini, nisingejali. Ningekubali tu kujizalilisha just for her ani appreciate, aone yani kweli huyu mtu ananipenda, yani from her heart, you know, hivyo. Yeah.
Hiyo moment ilikuumiza sana, haukuwepo.
Iliniumiza sana. Ilinitesa kwa kweli, ilinitesa sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kuna usemi wanasema bwana, duniani wawili wawili. Basi OMOTOLA yuko Nigeria, lakini mwingine yuko Bongo. Nafikiri mmeweza kumsikiliza vizuri mwanadada OMOTOLA wa Bongo, lakini jina lake kabisa anaitwa Lulu. Ameweza kuzungumza, lakini pia kitu kingine ambacho naweza kushangaa ni biashara anayofanya, ni mama ntilie, lakini ukimuona njiani huwezi ukaona, yani ukagundua kwa haraka haraka kwamba anafanya mama ntilie, lakini akiwa jikoni ni tofauti kabisa na anavyotembea njiani. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa na wakati mzuri kuwa pamoja na mimi pamoja na mgeni wangu wa leo, lakini pia nimshukuru kameramani wangu Kelvin Ambrose. Tumepata naye muda mzuri wa kufanya kipindi kizuri. Naomba pia uendelee kuangalia tena vipindi vizuri kutoka hapa pa Global TV Online. Jina langu ni Melda Mtema na kuambia asante.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.